Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee sana kumsaidia na kumwombea afya njema. Mheshimiwa, kwenye upande wa mikopo ya kina mama kwenye upande wa jimbo la Ushetu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa siku 100 za Mheshimiwa Rais wetu tayari bilioni 1 na milioni 720 zimetolewa kwa wananchi wa Ushetu, zikiwepo wanawake milioni 836, vijana milioni 835 na wenye ulemavu milioni 55. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu, kwenye barabara tulikuwa na changamoto kubwa ya madaraja toka uhuru, yalikuwa yapitiki. Mheshimiwa Rais, bilioni 18 na milioni 600 zimeletwa kujenga madaraja ya kisasa. Daraja la Mwabomba lilishindikana toka uhuru, bilioni 2 na milioni 900 tayari limekamilika. Lakini pia daraja la Ubagwe ambalo wananchi wameteseka kwa muda mrefu, bilioni 4 na milioni 100 nalo limeshakamilika. Daraja la Kasenga pale Ulowa kwenda kwa jirani yangu pale Tabora, bilioni 5 na milioni 100. Mheshimiwa Naibu Spika, daraja la urefu wa mita 80 ni karibu uwanja wa mpira, nalo limekamilika. Lakini tuna daraja la Sunga, ndugu yangu wa Ngwande pale ni mashahidi, tayari pale bilioni 4 na milioni 200 zimewekwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, nalo daraja limekamilika. Mheshimiwa Rais hajatusahau kwenye hospitali. Hospitali ya halmashauri ya Ushetu bilioni 3 na milioni 500 nayo imekamilika, na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, ameniletea watumishi, na juzi kwenye siku 100 tayari ajira 131 zimemwagwa kwa wananchi wa Ushetu, wakiwemo watumishi wa afya 64 na elimu sekondari 56 tayari wameripoti kazini. Lakini nidhamu ya watumishi kwenye upande wa Ushetu ni kubwa sana, wanahudumia vizuri wananchi wetu. Ni pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Leo Mheshimiwa Rais anakuja na bima ya afya kwa wote. Niwaombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe. Ulisema kwenye hotuba yako na tunanukuu kwamba unakuja na fyekeo kwa wazembe. Niombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, wasiwepo watu wa kwenda kushindwa kuwahudumia wananchi waliolipa bima yao kwa sababu ya uzembe wao na huruka zao. Niombe Mheshimiwa Mawaziri haya yafanyie kazi kuhakikisha Mheshimiwa Rais tunamsaidia. Lakini pia Mheshimiwa, kwenye swala la kilimo, mwenzangu hapa Wasikonge amesema wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, mbolea ya kani ambayo inatumiwa na wakulima wengi hapa nchini ilikuwa imefika 120,000. Leo wananchi wanachukua kwa shilingi 63,000 mbolea kwa bei ya ruzuku. NPK ilikuwa imefika 160,000. Leo wananchi kote, na nyinyi wabunge ni mashahidi, wanachukua kwa shilingi 73,000. Mbolea ya urea ambayo pia ni maeneo mengi tunaitumia ilifika 160,000, leo wanachukua shilingi 73,000. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ni mama amefanya kazi ya uhakika. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kilimo cha pamba matrekta zaidi ya 800 yamemwagwa. Wakulima wa pamba walikuwa wanalimiwa shilingi 160,000 kwa heka moja. Leo wanalimiwa shilingi 30,000 kote wakulima wa pamba kwa heka moja. Na vijana wa BBT wamemwagwa kule kuwafundisha watoke kwenye uzalishaji wa kilo 300 500 kwa heka moja, tunaenda kuzalisha kilo 1,000 kwa heka moja kwenye eneo la pamba. Wanunuzi tayari wameshapeleka wataalamu, vijana wa BBT wamemwagwa kule. Kwa hiyo niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini bado kwenye upande wa tumbaku, kama alivyosema ndugu yangu, hali ya uzalishaji ilishuka. Tulikuwa na kilo 240,000 zikashuka mwaka 2015 18 mpaka 2020 zikabaki kilo 68,000, lakini leo zimepanda mpaka kilo milioni 240 na bei imetoka wastani wa dola 1.75 na sasa ni dola 2.02. Na madaraja yetu ambayo wakulima wengi wanayapata L10F ni dola 3, L1 ni dola 3, L20F dola 3, C1O dola 3. Madaraja ya dola 3 3 yameongezeka, ni wastani wa 8,000 kwa kilo. Ni historia kubwa ameiandika Mheshimiwa Rais kwenye nchi yetu. Lazima tumuombee Mheshimiwa Rais wetu. Amefanya kazi kubwa sana kwenye swala la ushirika. Tumbaku ilifika mahala wakulima wakapangiwa uzalishaji. Mwenye uwezo wa kulima heka 5 anaambiwa alime heka 2. Mwenye uwezo wa kuzalisha kilo 10,000 azalishe kilo 5,000. Mheshimiwa Rais aliikataa na leo wakulima wanalima kulingana na uwezo wao.
Mheshimiwa Rais ametenda makubwa makubwa sana. Kwenye vyama vya ushirika, Mheshimiwa Rais tayari vyama ameanzisha mfumo wa MOVU ambao unasajili wakulima, unasajili vyama vyote. Leo mpaka mkulima wa Sikonge, mkulima wa Kigoma, mkulima wa Songea kwenye upande wa ana shamba gani na uko maeneo gani, na vifaa vya kupima udongo tayari vimepelekwa. Vyama zaidi ya 6300 vimesajiliwa. Wakulima 3,279,000 wote wamesajiliwa kwenye mfumo, tayari wako kwenye mfumo wa MOKU. Lakini pia mizani ya kidigitali ambayo mkulima huwezi kumuibia sasa hivi kwenye maeneo ya ushirika, zaidi ya mizani 4400 imenunuliwa na vyama vya ushirika, na magari zaidi ya warajisi wote mikoa yote ya Tanzania bara wamepatiwa magari. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, na leo wana ushirika, historia ya Mheshimiwa Nyerere aliyoiacha Mheshimiwa Rais ameimaliza. Benki ya ushirika imeanzishwa na inamilikiwa na wakulima kwa zaidi ya asilimia 51. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Kwenye swala la sekondari, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Ushetu tumepewa zaidi ya bilioni 1 na milioni 700. Leo shule zetu za msingi zimekarabatiwa zote, na leo nichukue hatua kuipongeza shule ya msingi Nyabusaru iliyoko katika halmashauri ya Ushetu. Ni shule ya kata ambazo zimewekewa mazingira mazuri na Mheshimiwa Rais, ambapo zamani zilikuwa zinadharaulika sana. Imekuwa ya kwanza kwenye mtihani wa darasa la 4 kitaifa kutoka kwenye shule za kata. Mheshimiwa Rais ameweka mazingira popote, na mimi wabunge nawaalika shule ile, nafasi ipo, leteni watoto wenu. Alama zote 300 zilipigwa pale kwenye shule ya msingi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya mazingira mazuri aliyoiweka Mheshimiwa Rais. Kwenye upande wa sekondari kwenye jimbo la Ushetu ni zaidi ya bilioni 6 na milioni 300 zimepelekwa kwa Mheshimiwa Rais. Shule mpya 6 na shule ya watoto wenye vipaji ya bilioni 1 na milioni 600 imejenga na imeshakamilika, watoto tayari wameanza kusoma. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, na mimi niendelee kumpongeza sana rais wangu, kazi amefanya kubwa sana. Siku 100 za Mheshimiwa Rais, wananchi wanaona ajira zimeongezeka, na juzi tu amemwaga tena ajira zingine 5,000. Huyu mama jamani, hebu naomba tumpigie makofi ya kutosha. Amefanya kazi kubwa mno. Leo ushindi alioupata zaidi ya asilimia 97 ni halali yake mama wa watu. Mnyonge mnyongeni, kama alivyosema mbunge mmoja hapa, haki yake mpeni. Kwenye mchezo amefanya, kwenye mambo ya ushirika sisi wakulima amefanya, kwenye elimu amefanya, kwenye afya amefanya, kwenye barabara amefanya, kwenye umeme amefanya. Sasa wabunge leo kwenye umeme mnaona vitongoji vyenu vyote zaidi, kitongoji changu kwenye jimbo langu vitongoji 134 vilivyokuwa vimebakia, leo tayari wakandarasi wako kazini. Leo tushindwe wenyewe. Maji ya Ziwa Victoria tayari bilioni 44, mkandarasi yuko site, kazi inafanyika. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ya kusema ni mengi, lakini kubwa sana, twendeni tukamsaidie Mheshimiwa Rais, twendeni tukawaambie Watanzania nini kimefanyika katika majimbo yetu. Naunga mkono hoja, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa Ushetu, kwa mchango mzuri. Mheshimiwa Bunge, orodha ya wachangiaji kwa siku ya leo imekamilika. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Waheshimiwa Bunge waliopata nafasi ya kuchangia, kwa kuipongeza serikali kwa kazi kubwa iliyofanyika, lakini pia yako mambo ambayo waheshimiwa wabunge wenye majimbo pia wamesema, serikali imeyasikia, wataendelea kuyafanyia kazi. Lakini mjadala utaendelea tena kesho hadi siku ya Ijumaa tarehe 30 ambapo utahitimishwa. Mheshimiwa Bunge, baada ya tangazo haya machache, basi na shughuli za Bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.